Mwenyekiti wa VIPA President, mambo vipi?
Inakuwaje?
Kwema?
Kama kawa.
Naona shamra shamra za Simba Day. Una nini la kuambia Gabo mpaka sasa hivi mashabiki ambao wako nyumbani?
Waje. Waje.
Waje au vipi?
Ah.
Bwana, huyu ni rais wa VIPA Gabo Zegamba. Kama unavyoona umati ni mkubwa, mashabiki ni wengi kweli kweli ambao wako hapa wamejitokeza kwenye uwanja huu wa Benjamin Mkapa. Nimekwambia hivi sasa ni saa 5, lakini mashabiki ni wengi kweli kweli ambao wamejitokeza hapa. Huu ni msululu kutokea uwanja wa Shamba la Bibi, panapoanzia Shamba la Bibi mpaka mwisho kwenye kona ya Shamba la Bibi. Maana yake, tafsiri yake, wana Simba wameupiga mwingi, tuwape maua yao.
Niambie brother.
Shwari?
Ni kama kawaida brother.
Uko vizuri?
Niko vizuri brother.
Naona kuanzia unapoanzia uwanja wa Shamba la Bibi mpaka mwisho wana Simba mshajaza.
Nashukuru. Mungu katujalia.
Kitu gani kimewasukuma kusema leo ndio tukajaza uwanja?
Kwanza tuwape pongezi viongozi, wamesajili timu ambayo tunaifahamu, watu ambao tunafahamu, walikaa chini wameumiza kichwa, tafuta watu ambao wakuipa mafanikio Simba. Usajili wa Simba mwaka huu ni usajili wa ubingwa. Sio mashaka yoyote, ni usajili wa mabingwa. Hakuna kwamba watu waliacha mwaka huu yani. Kwa hiyo viongozi wako sahihi kwa usajili wao waliofanya mwaka huu yani. Ndio maana sisi tumeitika, tuko hapo kwa ajili ya wao.
Uwanja mpaka sasa hivi kwa taarifa za ndani unakaribia kujaa, na huku nje watu bado wapo. Kuna wengine wako majumbani wanakuja saa 8, saa 9. Unaenda kuambia
Cha kufanya kama wakishio kuja hapa ni watu uwanja umejaa, wawahi sasa nyumbani kuna angalia TV. Sisi tushatenda kujaza uwanja kabla saa 6, tujaze uwanja ujae, atakosa angalia TV, sio mbaya. Wote wana Simba letu moja.
mchezaji gani una hamu ya kumtizama leo?
Na ise brother kiuhalisia mimi kama mimi yani. Napenda sana mtu ambaye anacheza mpira katikati yani. Fabrice Ngoma namuelewa, Klamu namuelewa, Lui namuelewa.
Au huyo Ngoma unamuelewa kwa sababu mmempola mtu, ama unamuelewa kwa sababu unamuelewa?
Sio naomba kupolana, yule mtu wa mpira, anajua mpira. Kacheza vilabu vikubwa anavyojua Ngoma kacheza yani. Kuanzia alikotoka mpaka tulikomtoa sisi yani. Ni timu kubwa zote alizocheza yani.
Ndio maana mkampola.
Hajacheza Kagera wala shooting yani.
Ndio maana mkapola.
Tukapola tukachukua mtu tukaweka kambani yani. Yeah.
Bwana, mimi nikuache, foleni ni kubwa kweli kweli, na sasa hivi ni kwanza saa 5. Mpaka ukiingana na Amani utakuwa umechoka, tutakutana baada ya game.
Fresh brother, fresh brother.
Bado huwa ni msululu huko unapoona ndipo ambapo ukiwa unatokea Temeke kwa maana ya Benjamin Mkapa, huko ndio mwisho. Lakini kama unatokea huko maeneo ya Uhasibu kuja huku, huko ndio mwanzo. Unaona mashabiki wengi kweli kweli hapa uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam.